Na mtawaeleza watahiniwa kwamba hakuna kitu mtafunzwa ambacho kitawekwa kwenye mtihani ambacho hamkufunzwa. Msiwe na wasiwasi, tunawaaminia, tunawapenda, tunawaombea na mtapita. Mtafanya vyema kwenye mtihani wenu na tunawatakia kila laheri. Kitumbua cha gavana wa Meru Kawira Mwangaza kimezidi kuingia mchanga baada ya majaji wa mahakama ya rufaa kutupilia mbali rufaa ya gavana huyo ya kutaka uamuzi wa bunge la Meru kubatilishwa. Haya yamejiri huku Mwangaza akipata uungwaji mkono kutoka kwa gavana wa Machakos Wavinya Ndeti. Hata hivyo, kundi la wanawake wa jamii ya Meru limeunga mkono juhudi za kumng'atua gavana Kawira Mwangaza. Clement Masombo anaarifu.
Gavana wa Meru Kawira Mwangaza amepata pigo baada ya mahakama ya rufaa kutupilia mbali rufaa yake ya kutaka kubatilishwa kwa uamuzi uliofanywa na bunge la kaunti hiyo wa kumng'atua mamlakani. Kwenye uamuzi huo uliotolewa na majaji wa mahakama ya rufaa Jamila Mohamed, Luka Kimaru na Agrey Muchelule waliofanya kikao Meru, majaji hao wamesema kuwa hawana uwezo wa kubatilisha uamuzi huo kwani haukutolewa na mahakama kuu. Hatima ya Mwangaza sasa inasalia mikononi mwa bunge la Seneti. Kwingineko, gavana Mwangaza amepata uungwaji mkono kutoka kwa gavana mwenzake wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti aliyetia dosari hatua ya bunge la kaunti ya Meru.
Mimi nasimama na dada yangu Kawira Mwangaza. Hamwezi kuimpeach mtu mara mbili. Tunaelewana? Eh? Watu wa Meru walimchagua kwa sababu walimpenda.
Wavinya ameongeza kwa kutoa ushauri kwa gavana Mwangaza kukusanya sahihi za kuvunja bunge pamoja na serikali ya kaunti ya Meru ili wananchi warudi debeni.
Mimi kama mama nitasimama na dada yangu na nimwambie mheshimiwa nini Governor Kawira, kama watu wanakusumbua dissolve.
Hata hivyo, makundi ya wanawake wa jamii ya Meru yamejitokeza na kuunga mkono juhudi za bunge la kaunti hiyo kumng'atua Mwangaza mamlakani, huku pia wakitoa onyo kwa magavana wengine kutoingilia masuala ya uongozi wa kaunti ya Meru.
Kawira Mwangaza has proven to be the face of impunity. Kawira Mwangaza has proven to be the face of corruption. Kawira Mwangaza has proven to be the face of discrimination. And Kawira Mwangaza has proven to be the face of disunity. And that is why together, we the women of Meru as a whole, today we support the impeachment of Kawira Mwangaza.
I want to say that Kawira has given us a raw deal as women of Meru. That's why we stand today to say it's not about women. It's about an incompetent, arrogant, a person who does not even understand what the role of a CEO of Meru County is supposed to be.
We are here to tell them kindly to keep off our Meru issue because we have leaders who are well able to address our issues as Meru people.
Twakuomba Waiguru na wengine wale wanasapoti mama, tafadhali muonyesheni njia, hata kama atatoka kwa hii kiti au anajua hiyo kitu ingine yenye atakuwa anafanya.
Clement Masombo, KTN News.
Naam, tunazo taarifa zaidi ambazo tumekuandalia. Tuingie madukani kwa muda mfupi kisha tutarudi na taarifa zaidi na kusihi usiende mbali.